Alright, popote ulipo mtazamaji wangu, hujambo na karibu tena sana kwenye Kajiado Bunge la Mwananchi ambayo sasa hivi imeanza rasmi katika mji mkuu wa Kajiado. Msikilizaji wangu, tuko katika People's Park iliyoko Kajiado mjini, na ukiangalia nyuma yangu tuko na wanabunge hapa mjini Kajiado. Wanabunge hoye!
Oye.
Wanabunge hoye!
Oye.
Hapo sawa, umeweza kusikia sauti yao, na hii ni awamu ya pili ya Kajiado Bunge la Wananchi. Mtazamaji, kama ndio siku ya kwanza ama mara ya kwanza kuweza kututazama, basi sisi kama Kajiado Bunge la Wananchi tumesajiliwa ama tumejisajili kama community based organization. So we are legally operating in Kajiado, and all the administrations and all the leaders and all the duty bearers wameweza kupata barua ya kwamba we will be having our discussions every Friday hapa kwenye People's Park. Siku ya leo tuko na ajenda tatu ya muhimu tena sana. Agenda number one, tuko na gender based violence ambayo ni jambo ambalo tumekuwa tukizungumzia sana mara kwa mara. Tunasikia kina dada wanateta kuhusu gender based violence. Leo hii tunataka tusikie wanaume wanasema nini kuhusu gender based violence. Baada ya hapo tutazungumza kuhusu human rights violation. Tumeweza kuona kumekuwa na changamoto wakati wa maandamano, wakati wa msako na mambo kama hayo, and at the end of the day ni mwananchi wa kawaida na youthman ndio wanaumia. Lastly, tuko na Gen Z revolution and impact. Tumeona Gen Zs wakitokelezea sana mara kwa mara wakati tunapowahitaji waweze kuzungumza. So kwa hivyo tutakuwa na mazungumzo siku ya leo na tunaanza bunge rasmi. Wanabunge mpo?
Tupo.
Mko tayari?
Tupo tayari.
Hapo sawa. So Fred atakuwa anatuanzia mazungumzo na topic yetu ya leo sasa hivi ni gender based violence. Karibu kaka.
Yeah, Mr. Speaker, sawa, kwa majina naitwa Fred, ya jina ya utani ni Grand Mula. Ya kwa hii mada yetu Mr. Speaker, ya hii gender based violence, kwa kitu ya kwanza inatuletea hii shida ni kuingia kwa mahusiano ambayo hauko tayari. Unapata mtu umepata umeenda kumechukua msichana ya wenyewe, umekaa naye kwa nyumba, hamjakuwa na ushirikiano mzuri ya kuelewana naye hapa na hapa na pale, unapata kuna vitu fulani ambayo hamuingiani. Unapata wewe msichana umekaa naye 2 years, ameshazaa mtoto mmoja, wewe unaona ule umeshaanza kuangalia mwingine pale nje, ambayo unaanza mpango ya kando, ndio inaleta hii vitu vita mingi kwa nyumba ambayo inaletwa na gender based violence. Sasa hii kitu ya maana tunafaa tuzuie ni kile kuelewana na watu, tuelewane. Wewe ushachukua msichana ya mtu, ujua huyo ndio msichana umeamua kukaa naye maisha yako yote. Alafu hii kitu nyingine ni kudanganyifu kwa ndoa, ndio inaleta hii sana sana kwa gender based violence. Unapata kwa nyumba wanaume wanapigana, mwanamke hawezi heshimu mwanaume na mwanaume hawezi heshimu mwanamke. Kile kitu tunaomba kama jamii tujaribu na mashirika ya kijamii ambayo ni serikali na iweze kuelimisha watu katika ndoa, vile tunaweza kaa kwa ndoa na tuelewane, tusikizane. Huyu mtu niko na bibi, njia ya kukaa ndo hii, sheria ya bibi, uelezee bibi yako iko hivi, na wewe pia bibi akuelezee yako hivi, ambayo unakuja kwa ndoa ile kitu imeleta gender based violence, hai watu wanapigana, unashtukia mtu amekata mtu mikono, ambayo ukiona mtu amekukosea mahali ile njia mzuri ya kutumia, tumia dialogue. Kama huwezi elewana na yeye, wewe ambie msichana wenyewe aondoke kwa amani, sio kukata mtu mikono. Kama ingine tuliona juzi mtu amekatwa mikono juu ya udanganyifu kwa ndoa. Ile kitu inaleta sana sana ni udanganyifu katika ndoa. Mr. Speaker, saa hapa nimefikia hapo.
Asante, asanteni sana. Thank you. Shukran Bwana Spika. Kwa majina ni Jamal Nungo, Jamal Nungo kutoka hapa mji mkuu wa Kajiado, mtaa ya Majengo. Na mimi kwa maoni yangu, gender based violence sana sana inaletwa na mapato ama tuseme unemployment, kwa sababu unapata mtu unachukua msichana wa mtu ama unachukua mnakaa na mtu na msichana ama kijana mnakaa vizuri, ile time ya dating ulikuwa unamuonyesha vitu mingi sana, lakini now when the rubber meets the road, umemleta kwa nyumba, expectations zinakuja inarudi chini. Uko unampeleka labda Sizzlers, Central, Eastmart, inabidi saizi aende kwa Mugo na aende kwa Gikomba, unaona, na hajazoea hiyo. Unamnunulia sukari ya 10 ya 20 na kwa amezoea sukari kilo 5. So vitu kama hizi ambazo ndo zinaleta sana sana changamoto mingi sana sana kwa familia. Alafu pia tunaona hapo kwa the same same thing, leo tumekuwa na kesi hapa mtaani tu, unapata mbaba na mama wanapigana, mtu ameketi na mama for 2 years. Msichana alikuwa kwa previous marriage akakuja akasikizana na huyu jamaa waketi for 2 years. Sasa huyu jamaa, huyu mama pia kuna watoto wakubwa, Inafika mahali sasa huyu jamaa anadharauliwa. Jamaa hawezi ongea kwa nyumba kwa sababu ule mama ako na watoto wakubwa pia. Imebidi anaambia huyu jamaa toka nje. Huyu jamaa pia anaona investment yake amefanya kwa hiyo relationship for almost 2.5 years. Anaona hawezi toka pia hivyo tu. Kwa hiyo relationship hana mtoto. Sasa anaambiwa aende, aende na nini? Unaambiwa uende, ni bag yako tumekea ama kwa carrier bag, unaambiwa uende, hii ndio vitu zako umeleta kwa hii nyumba. But ukiona ameinvest hundreds of thousands kwa shillings kwa hiyo relationship, amepeleka watoto kutoka primary maybe mpaka secondary, hata university, lakini unaambiwa at the end of the day we kanyaga. Imebidi wapigane leo watoane damu hapa mtaani. So mimi kwa maoni yangu naona wakati wa dating watu na vijana waambiane ukweli. Kama hauna hauna. Kama kipato chako ni kwenda pale kwa Gikomba, kwenda pale kwa Mugo, kwenda pale Majengo, sema tu hivyo, usidanganye msichana wenyewe huu utamtengenezea ghorofa na una uwezo. Asanteni sana.
Okay, Mr. Speaker, kwa majina naitwa Simiyu Collins. Mimi kwa mada ya leo ningependelea tu wanaume wapigwe. Kwa sababu gani? Wanaume kwa wakati mwingine, wewe pia mwanaume kwa nyumba inafaa uwajibike kwa majukumu yako ya nyumba, lakini unapata mwanaume analisha mwanamke kuanzia Monday to Monday sukuma. Huyo mwanaume si mwanamke si atakupiga tu, eh? Kwa sababu gani? Wewe angalia sehemu yenye inafaa ucheze. Kwa sababu gani? Mwanaume inafaa wewe ndio unaangalia familia yako ya eh? So tukifika hapo, kwa sababu wanaume sisi inafaa ukitembea hivi upite kidogo upatane na machungwa ubebee bibi yako, lakini unapita sokoni, wewe unapita tu unacheka tu, hata wenzako wananunua machungwa huko wanapeleka nyumbani, wewe nasukuma tu kila siku kila siku tu sukuma kwa karatasi. Wanaume wapigwe, Kwa sababu wanaume kuna wale hawajibiki. Lakini Mr. Speaker, kwa leo mtanisamee kwa sababu nitakutana na wanaume huko mtaani, kuna wale watanipiga, lakini msinipige, mnisamee kwa sababu naomba tu wanaume muwajibike kwa nafasi yenu, na ni hayo tu wanaume.
Range yake kubwa, na unapata yeye ako juu kwako. Sasa kana hapo anakuwa na beshte wake ambao anampia pressure. Wanaume akulemea kwa nyumba aje, wanaume watu wakalie. Ala mweze kutushinda. Kama uko kazi uko kazi. Mbona akusumbue? Kwa mwanaume unafaa mfinye asikusumbue. Napata kitu kama hiyo, na mwanaume pia ako nje pia anaambiwa na mwenzake, mwanamke anaukalia aje. Sasa unapia mkiwa kwa nyumba unaona kila mtu ako juu. Unapata hapo unaona kama kila mtu kuna anaweka kipaumbele mambo yake kwa juu. Sasa unapata hapo mnaanza kupigana kwa nyumba, hamwezi elewana sana. Kana hapo unapata mwanamke amekuja na watoto na pia kuna watoto wako wengine bibi alienda kitambo. Sasa unapata watoto wako hawa, huyu mwanamke hawataki, na pia wake pia wewe mwanaume hamtaki. Unapata hapo unaanza mzozo kubwa inakuwa hapo. Sasa watoto hawa waende wapi na hawa waende wapi? Huyu babu yao mkubwa alienda na yeye pia alioa pale pengine akatoka akuja na watoto wake hapo. Sasa inakuwa chanzo kubwa sana kukosana kwa nyumba na kukosa kuelewana. Kwa hayo ni Otile wa Media.
Yeah, thank you Mr. Speaker. Kwa majina leo ndio siku yangu ya kwanza hapa. Kwa majina naitwa George, lakini hapa bunge mtakuwa mnaniita Mr. Injector. Eh? Kwa hivyo najua tutakuwa tunajadili mambo ya muhimu hapo kwa nini agenda ya leo kuhusu gender based violence. Niko na maneno mawili ama matatu ya kuongelelea. Ukiongelelea gender based violence, hatuongelelei tu maybe kwa marriage peke yake, hata kwa society, hata kwa wale wenye vijana wenye hawajaoa ama wenye hawajaolewa. Hii ni kitu ina apply mpaka kwa society, si kwa marriage peke yake. So unapata either both genders kuna venye wanakuwa violated, wanadhulumiwa either kwa society, si lazima kwa marriage. Na tukienda kwa marriage, mimi naona kwamba labda hii kitu ya age labda inaweza changia hii mambo ya gender based violence. Labda upate wewe ni kijana uko na maybe 24, 25 na umeoa mtu mkubwa kukuliko, huoni kama utadhulumiwa? Ni hivyo. So kitu kama age na maybe hapo kwa working class, labda umeoa mtu mwenye anafanya kazi ya hali ya juu sana, wewe mwenyewe mtu wa jua kali, ukifika mahali unaanza Kuonyeshwa madharau kidogo, unaona unadhulumiwa. Ndio ni kudhulumiwa, lakini sasa ni wewe mwenyewe ulichagua. So ukichagua pia ujue unachagua mtu mwenye anafanya kazi fulani, mkiwa mmeelewana, venye wenzangu pia wamesema hapa. I think ni hayo tu.
Asante Mr. Speaker, kwa majina ni Julius Modhama, mkaaji wa hapa Kajiado Town. Na mimi nataka kuchangia mada hii kwa kusema kwamba watu ndoa, watu wanadhulumiana kwa sababu ya kuzoeana. Kuzoeana siku hizi hakuna mipaka kati ya mzee na bibi, wote wanakaa kama wanatoshana, na ni vizuri wakati mtu anaingia katika ndoa kunakuwa na mipaka. Kuna mpaka wa baba ama bwana na kuna mpaka wa bibi, na bibi anajua katika mpaka fulani sifai kupita. Lakini watu wanaingia kienyeji, mtu ashazama katika ndoa, lakini anakaa kama bado ako katika courtship. Katika courtship kuna mambo mingi sana, kuna kudanganyana, kuambiana uongo hivi, bora uingie box. Lakini mtu ashazama katika ndoa tayari, ako na watoto wawili watatu, lakini wanakaa kama bado wanakatiana. So hiyo mipaka inakosekana. Lakini kama kuna mipaka sawasawa kutoka pale mwanzo, kama mnakatiana, ambianeni ukweli. Ukishazama katika ndoa sasa, muambie nao mambo iko hivi na hivi na hivi, kabla muendelee sana, kwa sababu wakati mnaleta watoto mnaanza kudhulumu watoto pia wakati mnafurugana, hiyo mambo inaanza kuaffect watoto. Lakini kama mumeweka mikakati sawasawa, kabla tulete yeyote katika hii dunia, tuweke mipaka. Mimi katika familia yangu ama hii boma yangu sitaki hii na hii na hii na hii. Huyo ni mzee, naye mama anaekelea yake kwa meza, wanakutania katikati. Mtu akichunga laini yake hakuna siku atagongana mahali. Lakini hiyo mambo ya kukaa kama wanakatiana na washazama katika nini na kutoweka hiyo sheria na kila mtu kutochunga laini yake, ndio inakuja inaleta madhara makubwa sana. Wanaume ulimwa kwa boma, wanalimwa sawasawa, wale ambao hawajaweka mikakati thabiti katika familia, kwa sababu kama wewe ulionyesha mama ni meno kutoka January to December, basi mama atajua hapa hakuna, hata nikifanya hii mzee wangu atacheka tu, nikifanya hii hakuna siku atatoa true colors zake. Sio lazima utoe true colors wakati unapiga bibi, lakini utachomoa wakati bibi anatoka katika laini, anajua nikikanyanga hii laini mzee wangu analeta shida. So hiyo laini ata make sure ameilinda sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka kusema nini? Pale mwanzo wakati mtu anaingia katika familia, weka mikakati thabiti, tangaza msimamo wako, weka sheria za boma lako na hakika zitaheshimiwa. Asante.
Kwa majina naitwa Augustine Kavakali, lakini nickname najulikana kama Mjomba. Mimi ni mkazi wa Kajiado. Hii mambo na hii changamoto ya gender violence, naona kwa huyu jamaa amesema wanaume tupigwe, lakini hiyo nakataa. Kwa sababu hakuna venye unaweza kuwa umeweka wewe ndiye kama kichwa kwa nyumba, alafu kuwa unadhulumiwa na wewe unaleta kila kitu. Ile kitu inachangia ugomvi kwa nyumba sana sana ni hii mambo mzee ameongea hapo, kuzoeana kwa nyumba. Obvious familia yako kama wewe unafundisha bibi kumuonesha meno kila siku, heshima kwanza inapungua. Heshima ikipungua, ujue sasa wewe weakness yako sasa huyu kusoma. Ukikuja kwa nyumba akisema kitu mama, unafika kwa nyumba umetokea kazini, anasema yeye amechoka, wewe enda pale jikoni kwanza, wewe ushughulike. Eh? Ukikataa sasa, ukishamzoesha kushughulikia kila siku kila siku, ile siku utakataa, sasa hapo italeta vita kwa nyumba. Ya pili, ile kitu nayo inaleta vita sana sana kwa nyumba ni hii sherehe wanaume napiga kila siku. Hii sherehe obvious ukipiga kila siku itafika mahali huyu mtu atakukalia. Sasa hakuna kitu utaleta kwa nyumba. Wewe ukitoka kazini, wewe unaenda sherehe. Kazini, wewe unaenda sherehe. Na kitu kitachangia sana hii vita itokea kwa nyumba. Wewe unaenda sherehe, unakuja kwa nyumba una kitu, lakini unakuja kwa nyumba unapata nyama imepigwa. Haujui bibi ametoa wapi chakula, wewe umepata tu ishaandaliwa. Wewe unasema bibi yangu ako na bidii. Bibi yangu ako na bidii.
Nakula unapata mkusanyiko.
Eh. Wewe unasema bibi yako ako na bidii, anachangamka kabisa. Hiyo nyumba wewe unajua wewe ukiingia kwa nyumba utashiba. Hapo ndio bibi anaanza kusoma, anajua huyu mwanaume hakuna kitu. Yeye anakuja tu anaona tu imeshaandaliwa, yeye anakula tu. Siku ya mwisho bibi atakwambia, by the way, hii nyumba sasa mimi siwezi kulisha kila siku. Hapo vita itaanza. Na sina mengi kwa ajili sasa mimi ni mgeni siku ya leo. Taongea mingi siku nyingine tukikuja.